Ni connect kwa nini. So next time if you call me a cry baby, I'll be bringing your videos where you're crying. Hiyo video recording nyingine nilikuwa siipati. Sasa sijui kwa nini, but I wanted to respond to some women here. The pets with Trump question. Yeah, by the way, it's diverting. You saw that? I thank you for taking note. I guess it's a conversation that's on now, guys. There's nothing we can do about it. Aya. Na muangalie hii video vizuri. Mwenye alikuwa anasema mimi ni cry baby. Ati jana, ebu
One minute.
That's fine, just stay on the line knowing you need to obviously tell me if anything changes.
Yes, I'll tell you if anything changes. Yeah.
Okay.
Okay. Hi guys, I've just muted the ambulance. Now, the thing is, guys, I think she's having another seizure. I think so. She's starting to pulse again. Mama, stay alert, okay? Yeah, so guys, I've got the ambulance coming. Now, this is the way that my life is at the moment. It's been like this for since my daughter was like maybe 2 years old. Yeah, she gets seizures and she's got disability. And the reason why I wanted to do this is because I am being bullied. I am being bullied on Facebook by Diana Rose. I'm being bullied and I needed to stop. I needed to
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Burna Boy did all these things, I'm telling you, anakuwa cancelled. People are not listening to his music. People are canceling his concerts. People are not going to his concerts. Na nasikia mamake ndio manager wake. Gosh, he needs to tone down. Otherwise ataumia. Tumeelewana? So we had a happy Thanksgiving in the US. Thank you so much. Mimi, I am so grateful for the gift of life. I'm grateful nimefika hapa. And now that you're in the US, I'll give you a little bit. Si mimi nafanya recap. Nawaletea recap ya USA. Those of you who are in Kenya, take note. There are changes in the United States immigration system. Take note. Mnanisikia vizuri? Wenye wana plan kukuja US, wenye wamepata visa za kukuja US, wenye wako njiani na wameapply. Rais wetu mtukufu amesema ya kwamba ana cancel na ana put on hold anybody mwenye anatoka kwa third world country kuingia kwa US. Mumesikia hiyo maneno? That is news from the USA today. Yeah. Na anafanya hivyo kwa sababu anafikiria ya kwamba watu wa kutoka third world countries wanaingia Amerikani kufanya vitu mabaya mabaya. So ame put on hold, and that means kama umeapply for green card hauwezi kuja. Kama umeapply for hata job B1, B2 visas hauwezi kuja. Hizo stories za lottery kapish. Watu wenye wanakuja huku maybe for business kapish. Kama unakuja huku bwanako ako huku marriage kapish. So long as uko Kenya na unakuja huku kapish. Tumeelewana for now. So kuna watu wamesema wanampeleka kotini, tunangoja tusikie maoni ya koti vile itakuwa, lakini hiyo pia amesema ya kwamba hiyo ina affect mpaka students. Na ndio maana tumekuwa tukiambia watu waache kwenda nyumbani. Ukienda Kenya, chances zako za kuingia sasa, kama ulikuwa we ni student na we si citizen, chances za kurudishwa ni very high. Unaambianga watu kila siku, nini wenye huwa mnaulizanga, oh, kwa nini hatuendi Kenya? We are not going because what's the point? Uende huko urudi unaambiwa, oh, kuna siku uliwahi kuapply for kitu Medicaid, public charge iko hapo. Umesikia? Hivyo. So there is this conversation about the Somali community in Minnesota pia yenye imetokezea ya kwamba walikuwa wanatumia fraud, wakadefraud serikali. Let me tell you, sometimes there are things that happen here in this country zenye zinaharibia watu wengine. Kama kuna community inakuwa involved na macrime zingine, ubaya hiyo community hawaitaangaliwa kama community, wataangalia kama watu wa kutoka Afrika. Alafu sisi pia tutasuffer.
Kama ni Mkenya mmoja ameamua kufanya kitu mbaya, itaharibia watu wa Afrika wote. Kama ni Msomali, juzi juzi tumekuwa na Wasomali wamedefraud serikali. Kulikuwa na corruption pale, walikuwa wanafanya nini? Wanaibia serikali kwa njia ya kudanganya ya kwamba watoto wao wako na ugonjwa wa autism na kila kitu, alafu wana make claims. That's what happened in Minnesota. Na wakarob government millions, millions, millions. Unaelewa? So hiyo kitu imefanya wanakuwa targeted. Na unajua kuna ule mjumbe wetu mwenye anatokanga Somali ambaye asikizani na rais sana. So unajua sahi hapa Marekani lazima utembee, yani inaitwa eggshells, kwa sababu ujui ukesho utashikiwa nini, utaambiwa nini. So that is why you see some of us we've said tunarudi nyumbani, si kwa sababu tumeshindwa na maisha Marekani. No, tunarudi nyumbani kwa sababu nyumbani ndio tunataka tupeleke masomo yetu tumepata hapa. Tunataka tupeleke usaidizi na knowledge tumepata hapa nyumbani ili isaidie wanawake nyumbani. Sawa sawa. Kama sahii nikienda shule nataka nikirudi nyumbani nitaweza kusaidia wamama kuzalisha vizuri, nitaweza kusaidia wamama ili we save lives. You see, what good is your education if you cannot put it back home to use? This is a country of privilege. It's a first world country. Wako na kila kitu, lakini nyumbani inahitaji skills zetu, knowledge yetu, zile vitu ambazo tumejifunza tunafaa kuzipeleka nyumbani. Because tulisema ya kwamba sisi ni wageni, sisi ni wapita njia, and that is what is happening. And then let me tell you guys, hii nchi na vile vitu zinaendelea, mumesikia pia kuna amri ilitolewa ya kwamba hata ukiwa citizen inaweza ikatolewa. Ukiwa na criminal record yoyote huwezi kuwa citizen. Yaani kila kitu inatafutwa. Na ukishikwa pia chances zako upatikane El Salvador 100%. Yani ni kubaya. Unasikia? Tunatembea hapa, tunaendesha hapa tukiwa tumeogopa, tunaangalia nyuma kila siku. So it's very important sasa kila mtu ajichunge, sana sana watu wa Seattle, chekesha. Mimi nafanya recap. Pole pole tunafanya recap ya kila kitu. Nilisema mimi leo nafanya recap nikicharaza. Nitafika kwa mcharazano baadaye. Tuliona rafiki yangu recap ya rafiki yangu ambaye anaitwa Arwa. Guys, ati mimi na baby yangu tuko tu sawa. Guys, ni watu. Nimekuja hapa kuwapatia announcement na msijali hii announcement yangu. Mimi na baby wangu tuko tu sawa, hakuna shida kati yangu na baby wangu. Si ni hivyo? Mi nampenda, bado tuko pamoja, hakuna shida kati yangu na yeye. What the hell? Like seriously, kwani how old is Arwa again? 21 ama 20? Guy, kuna vitu zingine na Menas. Menas ako na miaka ngapi? 19 ama ni ngapi? Mi nawafanyia recap vile inafaa. Haya, ya. Mi sijaiona kitu ya ujinga kama hiyo. Guys, ladies and gentlemen, listen. An ex is an ex. An ex should remain an ex and it doesn't matter the situation. Ex anabaki ex. Stori za kutoka ati unaenda kukaa kwa live na ex mwenye mlishaachana naye, eti unaenda kujiexplain ati akwambia, alafu pale hivyo alo ati mi na yeye bado tuko pamoja. We are still together guys. Ebu tapuru, tapuru. Yeah, so I just needed to explain that. Come on, Arwa, you could have just picked up your Hi babe. Nilikuwa tu nataka kukuambia ya kwamba mimi bado nakupenda hata kama uko bado na Menas. I still miss you and I really wish that things would be different between us. There's really nothing I can do about it. I feel a lot of pain when I see you with Menas on his life. That's why unajua hata siku hizi nikiwa hapa hivyo kwa TikTok mi huhang out kila mahali juu sina place ya kwenda. Niko na trauma ya separation. That is what you should have said. Hiyo ndio kitu angesema akipiga simu, hiyo ndio kitu angemwambia, because clearly We can see he misses that woman so badly. He can't even hide it. Honestly, I could feel him shaking. Nilikuwa na feel Arwa akishake jamani. Like I'm sure angekuja live hivi muone kwa picha alikuwa anatetemeka. For sure, siwadanganyi. Like seriously? Oh my God, let me tell you something guys. Kuna kitu inaitwa separation trauma. Separating with someone inaletanga machungu kwa roho. Ukiseparate na mtu kuna kwanga na hiyo trauma inakujanga hapo katikati, and get the help that you need. Otherwise ukijifanya ati wewe ni konki master, my friend, utalia. Hey, chekesha. Ukiachana na mtu kuna kwanga na trauma inakujanga na kuachana na mtu, siwadanganyi. So like get the help that is important for you and take care of yourself. Oh, poor Arwa. I think that he needs to get help. Let the great support system mzunguke. Aende atafute nyonyo kwa mama yake Ati. Wapi Ati Badedongo? Ana Nyaboro Badedongo ni andikato ni yela. Nyaboro Badedongo. This is the time when you should call to action. Support your friend Arwa. Arwa is going through a lot. Arwa is going through a lot. You need to now take care and support him at this time. To be honest, that was a desperate plea. It was pathetic to listen to, pathetic to watch. I was like, what the heck? I do not, yani, it was just difficult to even pay attention to. I was like, this is sick, this is stupid. Unaona? Like, guys, nimesema an ex remains an ex. Na sasa huyu msichana mwenye alienda pale, that lady went there, alienda pale kufanya nini? Chekesha. Hey. Alienda kwa Arwa kufanya? Eh? Nikamsikia ati, Oh well, babe, it's just okay. Mimi sina shida. I'm fine. There's nothing wrong. But I just wanted to let you know, bado niko na Menace. Ni Menace ndio ninapenda. Now I'm with Menace. Yawa. What is that? Why? Why do this to yourself? Why, why, why? Ya nini? Mbona ujifanyie vitu kama hizi? Like, it doesn't make sense, guys. Don't do this to yourself. An ex remains an ex. Weka ex pale. Ex ni ex, guys. It doesn't matter. Hata ex akibring up issue gani, ex ni ex. An ex should remain an ex. Dear ladies, hello? Hello, mwache ujinga. Sawa? Arwa sahi atafute nyonyo, akanyonye huko kwa Ati because Arwa amebaki vibaya for now. Sawa? Ehe, tunaendelea na recap, tukiendelea huko tuko recap. Ha. Okay. Huyu jamani. Acha tuendelee na recap as I get the recording for a good recap. Okay. Yeah. Team Bipolar umepatia watu sleepless nights. Chekesha. Oh, kila kona ukienda unapata ule mwenye hati alituambia ako na matako sharp kama panga ya bwana ya Abundance. Anaitwaje? Mwenye ako na matako sharp kama panga ya bwana ya Abundance anaitwaje ule? Yule mwenye alienda kwa inbox ya JB kuomba gift anaitwaje ule? Ule mwenye JB alinishumia screenshot akienda kuomba gift anaitwaje? Anaitwaje huyo ati ako na matako sharp kama panga ya bwana ya Abundance? Oh, hey, V8. V8 ako na machungu eti ana analyze Team Bipolar. Let me tell you guys something. V8 alikuwa kwa Team Bipolar pia akingoja mchango na pesa. Chekesha. Wale wote wamekuwa Team Bipolar walikuwa pia wanangoja pesa na michango. These people are the same. Hakuna mtu different. Hakuna. Listen, I'm telling you the truth. Hakuna mtu different and I can give you examples. Msifikirie juu Diana Rose amenyamaza ati juu ni mjinga. I'm not lying. Let us start from the beginning. Niwapeleke down memory lane. Ama mnafikiria nawadanganya? Let me take you back memory lane. Tuelewane. Kulikuwa na Black Cinderella. Black Cinderella alitoka kwa Team Bipolar kwa sababu alikuwa anangojea, alikuwa anataka tumchangie nini?
Alikuwa anangoja tumchangie nini? Kama mnajua andikeni hapa kwa comment section. Watu wa comment section tuchangamke. Black Cinderella alikuwa anataka nini? Pesa ya bar. Very good guys. Thank you. Alikuwa anataka wines and spirits, si ndio? Ah, sasa network ni sasa am I okay? Niko sawa? Kama siko sawa mniambie. Niko sawa? I'm good. Network. Type hapo mniambie, juu sioni kama mnaniambia. Okay, good. Tunaanza. Okay, by the way, wacheni niwaambie. Everybody mwenye anatuchamba kwa Team Bipolar ni mtu mwenye aliwahi kukuja kwa platform ya Team Bipolar akakaa karibu na sisi akitaka pesa na hakupata. And I will start kitambo kitambo, mtu yote mwenye ananichamba, na nitaanza mpaka na Shinya Uyoma. Tuanzie hapo, si ndio? Tuanzie hapo because nimemwona akijaragaza kwa comment section. Shinya Uyoma brotherke alikuwa ameua mtu, wameua mtu Kisii. Walikuwa wameua mtu Kisii, waliua familia, brotherke aliua a whole family in Kisii, akakamatwa. Akatakikana atoe 300,000. Akatengeneza mpaka WhatsApp group. Mnasikia? Then she wanted me to give her money to help money, to help money, to help. Yeah. Ati iko sawa sasa? Iko poa? Iko poa sasa? Net imeanza uji. Am I good now guys? Hebu stopini hiyo maneno yenu. Nikiwa sawa mniambie. Niko poa? Okay, sawa. Warogi wanaandama inter. No, it's been a lot of, there's been a weather. Weather imekuwa mbaya kabisa, imeaffect nini? AT&T. Haya. Tunaanza down memory lane. Tuende pole pole. Sasa Shinya Uyoma alitaka achangiwe ndugu yake 300,000. Diana Rose said no. Chuki kaanza hapo. Sawa. Na wapeleka down memory lane. Haya, number 2. Mwingine mwenye alikuwa hapo akataka achangiwe alikuwa ni Kupendwa Raha, kuchekesha. Mnanisikia? Kupendwa Raha. Si mnakumbuka Kupendwa Raha alikuwa anataka achangiwe ama umesahau guys? Alikuwa anataka achangiwe. Oh, nyumba, mara mtoto, shida za mtoto hizi hizi zenye zinaisha. Nani huyo ananitumia message? Si network ilikuwa tu sawa hapa nikiongelelea vitu zingine. Kwani hii ni shetani gani guys? Mnanipata vizuri? If you can get me, if you can hear me, let me know.
Or I'll turn off the phone na nitengeneze hiyo network kama network ndio iko shida. Niko sawa? Okay. Haya. Tukatoka huko kwa Chinyayoma, tukatoka kwa Kupendwa Raha, tuende kwa V8. V8 pia alikuwa anangoja mchango kwa team Bipolar. Kumbuka alikuja kucomplain kwa TikTok akisema ati oh, Diana atakuweka tu mfanyie kazi sijui nini. Kazi gani V8 anaweza kunifanyia? Kazi gani V8 anaweza kunifanyia? Sikuwahi hata kupigia V8 simu, sikuwahi kumuongelesha kwa inbox. Ni kazi gani atanifanyia? I cannot send somebody like V8. Huyo ni mtu wa njaa. Alikuja vizuri kwa sababu ya njaa. Ni njaa ilimleta. Hiyo si ilikuwa very evident, si tulijua ni njaa ilikuwa imemleta ama ni kesho? Kwani akatoka na machungu. Ehe. Tukaenda kwa nani tena? Beauty. Beauty pia alitoka na machungu, eti anataka kukuwa independent because alifanya event na marafiki zangu wakamchangia pesa, akaona sasa amefika, wacha aanze kutafuta marafiki zangu ili akuwe independent na marafiki zangu. My friend, ikakataa. Tunaelewa? All of these people. Ehe. Next alikuwa ni Nasimiu. Nasimiu alikuja akatudanganya na kifo. Tena ule mwingine akakuja tena akatudanganya na kifo ati babake amekufa. Tukaingia kwa YouTube tukapata ni nani? Ilikuwa hata si baba yake. Sumemwona siku hizi alipotea kabisa, hayuko hata kwa TikTok, she disappeared. Tumeelewana? Hao wote walikuwa wanataka mchango, wote walikuwa wanataka pesa. So hapa kwa team or anybody aligning with Diana Rose, they align with Diana Rose with the prospect of getting money. Turudi kwa It's Gracie. It's Gracie alikuwa anataka nimchangie. Alikuwa anataka nimchangie pesa ya mamake. Sawa sawa. Na hiyo vile iligonga mwamba akatoka na chuki. Mumeelewa? Yes. Ayola alikuwa anataka 40,000. Nikasema no, akatoka na chuki. Tumeelewana? Yes, I'm counting the people. Na nataka muangalie hizo comment section, muangalie watu wenye wako na machuki, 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 machuki. Yes. Wenye wamekosana na Diana Rose wanatoka na chuki na wanataka kulia, wako na machungu. Nasikia Swale alitaka fanya nini? Alitaka kuibia, kutuibia. Of course aliiba pesa kutoka kwa rafiki yangu ati mabuyu ya 30,000. Ulisikia wapi? Chekesha. Wote nataka uone kwa sababu kina nani wako na machungu, ujue ni kina nani wako na machungu. Mnasikia? I'm giving you now the chronology of events. Ndio mkiona watu wako na machungu, ndio unaona? Unasikia? Umesikia? Machungu, wanatoka na machungu. Mabuyu ya 30,000. Nani aliona? Mlisikianga wapi? Ehe, Humble. Humble alikuja pale Team Bipolar, akangoja, akakaa, akakuwa kwa sudo kidogo kidogo, akapata 10,000 kidogo kidogo, story ikaenda sijui nani somi nini nini bla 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 fish cake, akapita na 10,000. Ile siku nilikuwa nimetoa nataka kupatiana watu shopping, watu walikuwa wanafaa kukimbia to the nearest supermarket nikifanya shopping, Humble akakimbia kwenda kwa supermarket. Alafu nikamkataza haezi akafanya shopping kwa sababu alishapata 10,000. My friend, si hasira ikatoka hapo. Akaenda mpaka kucollect vitu kwa supermarket ili nimlipie. Nikamwambia hapana, silipi. Sawa, akapatwa na hasira. Kutoka hapo vitu zika change. Yes, Humble. Yes. Kwani ni kesho? Fari naye no celebration birthday. Ehe. That was it. These people are all pretenders. Ni hasira ya pesa, hawakupata pesa kutoka kwa Diana Rose. Unasikia? Birthday ikatengenezwa hapo katikati, watu ati wana celebrate birthday kwa Fari. Mimi mwenyewe nikatuma mpaka pesa hapo kwa birthday. Ilikuwa celebration. Kwani ni kesho? These people, all of them, it's about money. Kwani ni uongo? If I'm lying, please tell me. Niko hapa. I'm not lying. It's the truth. All of these women wanted money from Team Bipolar. Unasikia?
Aya, Glado hakukuwa team bipolar, but alikuwa amealign na sisi huko tukiwa pale kwa JB. Si alikuwa anangojea pesa. Si tulifanya huko ka birthday tukampatia ni? Aya, tunarudi tena. Tuendelee kusonga songa karibu karibu. Nimeshataja Ayola, nimetaja Cinderella. Cinderella ako na machungu na mimi, by the way. Cinderella amekuwa akipiga kelele akisema ati alikuwa ananifanyia kazi. Nani alikutuma? Cinderella, mimi hakuna kazi unaweza kunifanyia. Hakuna kazi. Let me tell you, there are two things that happen with Diana Rose. If these women were not burdening me with their financial issues, they were burdening me with their emotional issues. Kama baba ya bwana ya mtu ampigi, boyfriend anampiga. Kama boyfriend ampigi, watu wa kwao wote wamekufa. Kama watu wa kwao wote hawajakufa, ako na shida ya kukunywa. Kama hana shida ya kukunywa, hana kazi, hana rent, watoto ni wagonjwa, radio imeharibika, hana pesa ya condom, hana suruali, hana pads, hana mkate, hana maziwa. That is what Diana Rose is about. Wakiniona, wanaona matiti ya kunyonya, wanaona choo ya kukunia, wanaona kitanda ya kulalia. Mimi Diana Rose, that's what they're looking at me. Unasikia? Kuna wengine hata wakiniona wanaona mboro. Kuna mmoja wenu hapa hata alijaribu kunitongoza, guys. Can you imagine kuna mtu kwa team bipolar alijaribu kutongoza Diana Rose? Mimi Diana Rose, can you believe that? Somebody. Na nimempatia today peke yake akuje apologize. Nitamwanika hapa. Mimi Diana Rose. Mimi. You know, mnanichukuanga hapa ati nimenyamaza, mnafikiria mimi Diana Rose niko mjinga. Mimi I don't nini wanawake. Mimi si niningi na wanawake, sitombani na wanawake mimi. Sitombani na wanawake. Mjomba naye alijaribu kunitongoza nikapiga X because mjomba criminal record inatoka hapa mpaka Kibuye Markets. Kutoka hapa mpaka Kibuye Market. Mimi there is no man on TikTok mwenye ako US mwenye sijui historia yake. Inatoka hapa mpaka Kibuye, Kisumu. Ukiangalia record. Mara oh sijui huko aliacha mtoto anatafutwa, mara sijui pale alizalisha mtoto aliwacha child support. Mimi Diana Rose, koma tofia kwa nijikute. Ati si leo utanitengenezea samosa ananya Joyce atede ne dichuo abi America na tedo ne dichuo samosa dia ter ne arom kode e bath ndara ko chungo gari. Mimi Diana Rose, tangu lini mlisikia mimi Diana naenda kukutana na wanaume kando ya matruck? Mimi ai hata Omote mwenye ni rafiki yangu sitawahi, hata sijawahi kutana naye kwa truck jamani. Na ndio naheshimu hapa kwa TikTok. Mwanaume mwenye ananiheshimu siwezi kutana naye kwa truck. Ish. Mimi. Candid Diana alitaka nimchangie kwa Team Bipolar. Ngo, apati pesa zangu. Akakuwa na hasira. Akafikiria huyu ni mtu wa kutumia. Na mastori zake alikuwa amenijaza nazo kwa inbox kila saa. Oh, this person needs help. This person is a lady. Kila weekend Candid Diana alikuwa na mgonjwa wa kansa kwa inbox yangu. Si niliwaonesha hapa? Damu whisky. Oh, Diana, I'm going through a lot. I'm going through a lot. Yani, the emotional and financial burden that these women wanted to heave on me. Come on. You don't have your mothers at home. Hamna watu wenu huko nyumbani kwenu. You don't have your people that you can talk to. That you are burdening me with your shit. Nini? And then when I refuse to pay attention to your shit, you are now angry. Uko na hasira, unaenda sasa ati unasema umetoka team bipolar ama sijui umepona. Ati umepona. Guys, the thing you are, they are funny. Vitu kuona na TikTok drama baada hatujafika kwake. Mara oh ako na mguu refu kushinda mwili yake. Miguu zinavunjwa mara mbili, anapeleka mguu kwa veterinary pele mapunda zinatibiwa badala ya kwenda kwa hospitali. Mguu inavunjwa mara mbili. Leo asubuhi anakuambia oh, hii mguu yangu nilikuwa nimetwist. Jioni anakuambia daktari alivunja mguu yake tena ati ndiye atengeneze mguu yake. Have you ever seen anything like that, guys? Umewahi ona kitu kama hiyo wapi?
Kama sio hapa kwa TikTok. Si hapa TikTok ndo niliona mguu ya TikTok drama inavunjwa mara mbili na daktari. Which doctor? Guys, madaktari wa Kenya wanavunjwa miguu mara mbili. Hapa TikTok. That's the first time I saw somebody having their leg broken twice. Ati daktari ndiye alinivunja hii mguu, akasema ati haikuwa imefixiwa vizuri mara ya kwanza, ataivunja tena ndiye fix. Jesus. Usiku saa 9. Oh, hey, ni nakufa. Nimeamua najitoa uhai. Guys, kumbe ni mauongo tu. Mimi Diana Rose. Na nimejua watu wamenigundua kwa hii platform. Most of you know that I'm very passionate about issues of gender-based violence and issues of mental health. And those are the things you're using to come for me. Hizo ndo vitu mnafanya mnikujie. This time ukinikujia na mauongo, my friend, kama unakufa utazikwa na watu wa kwenu. I am no longer taking care of people's problems. So Ananya Joyce, lweta oler kama never. I am no longer taking care of people's problem. This time if you are sick, go to the hospital. If you feel that you're going through something mentally, look for your therapist. Tumeelewa? Kama umelewa na umelala kwa mtaro, guys, mimi niliwahi toa watu mpaka kwa mtaro. Mtu ako kwa mtaro na wanapata simu yake, watu wa boda ndio wanatafuta simu ya TD. Tumempata. Ananya Joyce munena ni munaona siku hizi anakuja kunitusi hapa, anatolewa kwa mtaro. Kama ni mtu ameset record, amekunywa 700,000 na guys, nani ambaye ona mwanamke mwenye anakunywa 700,000 kwa pombe? Akamaliza akaamua kukua na matanga ya Temu ya grandfather. Grandfather dead, grandfather, story ya grandfather kukufa, akapata shock, auntie akapata shock, auntie pia akakufa hiyo dakika. Auntie pia kupata nani TD? Wacha nikuache hapa takataka hii. Umekuja na sudo yako ya level 5. We ni con woman. Hakuna grandfather yako alikufa. Con woman. And there is no aunt of yours that died. You are a con woman. Nimekuambia. You are a fraud and you are a shameless woman that is using mental illness to manipulate people into giving you money. That is what you're doing. Kwangu, ngo, mlango ilifungwa z, blocked and sealed. Mimi hunipati. This time tafuta kwingine. Yes, tafuta kwingine ukawa manipulate wadanganye. Na hakuna biashara uko nayo. Nye, onge kata di, kata chiel, hauna. Hakuna hata mmoja. Ati unakuja kujifanya hapa. Ati oh, ati hizo vitu ni private. Chekesha. Nani amekwambia ati public nini licenses za watu wenye wana operate liquor, they are public. Hey. Ati hizo license yangu iko private. Who told you? Liquor licenses are public because anybody can want to check the legitimacy of your liquor whatever business. Unasema ati ni private. Chekesha, there is no license you have in your name. Engo, hata moja hakuna. Pesa ulikula yote na wanaume, kila kitu ikaisha. That's what you did. Umesikia? He? Alafu ashachangiwa 700,000. Akaanza kupotea potea kwa platform, akikunywa, akifanya hiyo ujinga yake. Within no minute, ngojeni, nimepewa nini hapa. Alafu within 3 weeks ashaingia kwa inbox ya rafiki yangu, anaenda kuomba huko pesa, akimwandikia ati sister yake ati ni mgonjwa. Ingo, hakuna sister yake alikuwa mgonjwa. Akaenda kuomba pesa huko, nikaletewa screenshot. Akarudi tena kuomba pesa kwingine kwa rafiki yangu mwingine. Huyo pia akamwambia leo sina pesa. Hasira ikazidi, akakuja ikabidi atuambie hapa, Guys, leo mimi sijui nawaambia nini guys, mimi sijui nitawaambia nini. Nani ako na 5K hapo? Nani ako na 5K hapo anipatie hapo hivyo? Mniweke 5K hapo hivyo. Nimepin number hapo mnipatie hiyo 5K. Nani ako na 5K anisaidie nayo? Guy, 3 weeks 700K, mtu ashakuja na pin number 5K anataka. Mimi nikanyamaza zi. Haya, akaona hiyo siku haifanyi kazi, akarudi tena. Ha? Ati guys, mimi najua kuna kitu nitakwambia. Haikuwa hapo hey. By the way guys, wacheni tu niwaambie kitu. Ona, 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 wacheni niwaambie kitu. Ujue, wacha ngoja kwanza nionyeshe picha. Acha hivi, hebu ngoja hivi, hebu nikuweke hapo hivyo picha. Tukatolewa picha kwa Google ati duka yake ilivunjwa. Chekesha. Hey. Tumewekea picha na maninja wake wawili hapo eti wanavuruta hivi mabati kutuonesha ati duka imevunjwa. Nilisema mtu yoyote mwenye ange unmute tu hivi aongee angebaki kwa hiyo ngori. Mimi Diana Rose nikavuma mdomo. Nilifunga mdomo yangu. Nikasema Diana kiki huo, don't open your mouth Diana Rose. Funga mdomo. Nikafunga mdomo. Nikasema wacha tungoje vile vile itakuwa. Akaona hiyo ingi, akatuongeza ingine juu yake. Akatuambia nini? Ati enda utafute mamangu na mamako, chemsha supu. Wako wapi nikawatafute? Si unipatie location. Nani, ngojeni nijibu huyu. Usimute na usimblock. Liash no. Sura sijui nyinyi mbona mnajibu na sijajibu comment section na niko kwa mood ya kujibu. Mwenye anakuja kuniambia nende nikatafute mamangu na mamake nichemshe supu. Guys, if you come to give me information, give me location. Please, usikuje kuniandikia comment bila location. Nitatafuta aje kama sijapata location? Write for me the location ndio nipate. Si mnajua mimi napatanga mama za watu hapa. Vizuri. Yes. Nilisema ukiguza familia yangu, naguza yako mpaka ndani ya chini ya kitanda. Sawa? Naleta kila kitu. Ehe. Na kuna mtu ninangojea hapa, nilishapata mamake tukamrekodi vizuri. Tuko na kila kitu, tulimpata akiwa amevaa skirt ya stripe ya blue na green. Ehe. Mamako tulimpata kwa skirt, amevaa skirt ya blue na green. Ilibidi mwenye alienda kumpiga picha akamwambia kae vizuri. Juu alikuwa amekaa jabedange wajo chiro dage luang ne fuyo to kidibayo. Alikuwa amekaa hivi. Ili hey, mwenye alienda kupiga picha alimwambia wacha akae vizuri kwanza ndio tumpige picha. Ehe, na tulimpatia 6800. Tumekuwa tukimtembelea hiyo time yote. Sawa. Ametupatia hadithi tamu. Hadithi pochopocho, utajisikilia recording peke yako we mwenyewe. Tamu. Hadithi yani inadonjo maber. Unajua sasa hadithi yenye inadonjo maber? Eh? Ile kitu unafanya kwanza unanunua stock yake kwanza, hiyo yenye mboga na manini. Na manini alikuwa anauza kwanza, alikuwa anauza hata nyanya imeoza. Ilibidi tununue tukapatiane huko hivyo. Jamani, mko hapa kwa TikTok mnatusi watu na mama zenu. Hata viatu, mama hana viatu jamani. Meruonge uote ti yenye TikTok. Mama hana viatu, miguu zimepasuka, lakini uko kwa TikTok, mapua yako inajaza screen, unaongelelea watu na mama hana viatu. Ati ulienda ati kumpatia warning. Unapatia maskini warning. Maskini hapatiwangi warning. Masikini anapatiwa pesa. That's what you do. Unapatia maskini pesa. Sawa, nani mimi nimefanya hiyo kazi, Diana Rose, mimi. Si ulinijaribu, uliniambia nifanye ama? Sasa nataka kukuonesha vile jiji inafanywa. Tunatembea jijini na mjini vizuri, tunapata evidence kila kitu. Sawa, vile iko. Hii ya kwanza ni mzuri na nitatengenezea mamako mpaka nini jikoni, mvua inampiga. Sipendi hivyo. I don't like it. Hiyo roof ya jikoni yake nitaitengeneza. Sipendi kama mama ananyeshewa. I don't like that. That's not good. Na ako na deni. Alikuwa na deni ya mama mwingine pia hapo. Hiyo deni nina plan niilipe, but nataka niongee na huyo mama kwanza, nitamuongelesha kesho. Sawa? Yes, yeye atanipatia details ya hiyo deni because I want to know the details properly and then I document it. Ehe. Na babako pia nimempata. Baba nimempata, akanipatia hadithi ya kila kitu na matukio. Kwa hivyo wewe, nilikuwa nataka ningoje Thanksgiving ipite, basi nikae chini vizuri kitako. Sasa tuchambane na facts. Sawa? Juu mimi sio mtu wa could it be?
I don't do that shit. I don't do could it be, would it be. Mimi hizo sifanyangi. I don't know how to do could, ati could it be, would it be, na did it be, na do be. I don't do that shit. Mimi I bring you. Sawa? Ehe. So sijui kama nani, wacha niulize huyu kama ashampelekea nguo. Nilikuwa nimepelekewe nguo because ile skirt alikuwa amevaa ikukuwa poa. Hebu nimuulize. Acha nimuulize. I hope ataweza kupeleka. Acha nimpigie. Sijui kama naweza ngoja kwanza. Nilikuwa nataka anikonfirmie kama ameshapeleka nini nguo. Nilikuwa nataka apelekee mi mama nguo. Nishikie, ashike simu. Ngoja. Ngoja kwanza. Huyu mwenye nilikuwa nimetuma sijui kwa nini hashiki simu. But atanipigia tu sahi before nifunge live nitakuwa nimeongea na yeye. Yeah. I've told you guys I'm not gonna allow anybody kucheza na familia yangu. My family, leave my family alone. My family is so in a very delicate place. Wachaneni na familia yangu completely. Sawa sawa. Mimi ukiguza familia yangu na ukuje na stori zenye haziambatani na hazieleweki kwa familia yangu, nitafika kwenu na ukweli. Wewe heri unakuja na mauongo, mimi nafika na ukweli kutoka kwenu. That's what I do. Sitakangi mtu aguze familia yangu. I learned my lessons here and I do not want anybody touching my family. Tuheshimiane kufika hapo. That's just how it is. Stay away from my family, I stay away from your family. That's how it is, and that's how the rules are supposed to be. You're not supposed to touch people's families and you stay away from mine. Ehe. Ehe. So mnaona anapiga. Koro idhi nade?
Akwe.
Agocho ni mondo apenji ka bende idhi kucha cha mondo iter lewni ne mama cha mano onego bed ni itero ne lewni chande. Min mama moro, min nyako moro mana mayanyaga e TikTok cha. Kosi ibo tero ibro tero gine, ibo tero kiny.
Ma sime.
Hello? Ang'eyo. Ang'eyo. Ibo tero kiny. Hello? Network kose? Network.
Oh.
Network. Okay.
Awinji an awinji.
Iwinja. Haya.
Ok iwinja?
Agochoni, agochoni. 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 Haya. So niliwaambia atanipigia. Ehe. So, wacha atafute network anipe update kama ameshapeleka manguo. Mimi by the way napendanga wazazi wa watu. Wacheni niwaambie, tangu mimi mzazi wangu akufe, natafutanga tu mzazi wa kupenda. So mnaona hata najengea wazazi wa watu machoo, najengea watu manyumba. Huyu nitasil nyumba yake, inasikia nini nampiga guys. Kama mpendi wazazi wenu mnipatie. Kama uko na mama na upendi, nipe akwe mama yangu. Okay? Mimi I don't have a mother. I wish I had one. Give me your mother. If you don't have a mother that if you have a mother that you don't care about, give me that mother here. I'll take care of her. Nasikia mimi nakuanga na mapenzi mingi kwa wazazi sana. Kwanza wa mama. Sitakangi wa mama wateseke. Sawa sawa. Ehe, ngoja kwanza nijibu huyu. Na Simiyu soon utakula mavi. Vile we pia unakula mavi ukidanganya eti babako amekufa. Na Simiyu, ulikuja kutudanganya hapa ati mamako amekufa tukuchangie pesa. Haukupata pesa kwetu. Pole. Pole sana Nasimiyu. Si ulikuwa unafikiria eti tunaweza kukupatia pesa?
Umeona vile tulikuruka kipetero ukatukujia na fake notification ati tukuchangie pesa. Je, ukaanza kutengeneza nini ma videos ati uko pale hivyo unaweka video ati unalia ati hili limenigusa sana ndio tukuonee huruma, unatu update kwa mavideo. Engo, there was no money that you got from us. Sawa sawa. So kwa hivyo hiyo uchungu utabeba mpaka ile siku utakufa. Mimi hakuna pesa na kuchangia. Sawa sawa. Journalist Regan amesema nichukue mamake. Nitumie namba ya mamako. Mimi napenda wazazi. Sawa? Munipe kama utaki mzazi wako niletee hapa because mi nataka mama. Ehe, mimi tangu mamangu akufe natamani tu mama wa kusaidia. Sawa. So, I was telling you guys this. Thank you so much, miss. Most of these people wenye wako na chuki na sisi wote ni watu wenye walikuwa kwa team Bipolar, guys. And let me be honest with you. Sitakangi hata kuchanga huyu, kutaja huyo chokora kwa live yangu. Guys, I never had conversations with Black Forest when she was in Team Bipolar. I never even paid attention to her. I never even noticed her at all. At all. Sikuwahi kumnotice. Guys, jameni, wenye wako hapa wanaweza kukua my witness. The only time I noticed nani Black Forest, ngojeni kidogo. The only time nilinotice Black Forest ni ile time walikuwa wanaenda kutafuta pesa kwa msichana mwingine alikuwa amewauzia mkorogo. Nani anakumbuka story ya mkorogo, guys? Hebu niwachekesha. Nakumbuka hiyo kesi ya mkorogo yenye ilipata Black Forest na nani? Nani anakumbuka story ya mkorogo? Mafuta? Nani anakumbuka story ya mafuta ya mkorogo? Nani anakumbuka hiyo story? Hiyo time, nani anakumbuka comments? Good, mnaikumbuka? Hiyo time ndio nilinotice kuna mtu anaitwa Black Forest. Akaanza kusema sijui walituma 3000, sijui 2000 wapi. That is the time I began to notice there's somebody called Black Forest. I never engaged that woman in any capacity. Wakakosana na Black Cinderella kwa platform kwa sababu ya sijui nini. I don't know what they were, walikuwa nang'ang'ania huko, sijui kwa judge, sijui kwa koti. Akaleta stories zenye hazikuwa na mbele wala nyuma. That is the time I noticed na nika engage Black Forest. I never had any engagements with her. She never updated me on anything. I didn't think she had the capacity to. I never engaged her anywhere. Nimemsikia akipiga kelele eti oh, ananijua from Facebook. My God, bitch, you didn't know me from Facebook. You wish you did. You didn't know nothing about me from Facebook. Unasikia? Ngojeni kwanza. Yani a blatant liar. Like seriously? Ui. Yani, I didn't know this woman at all. Sikuwa na notice, I think because she was daft or something. Maybe she had a loud mouth that I never paid attention to at all. Sikuwa na notice. Nimemsikia akijigaragaza eti alikuwa amenijua sijui wapi wapi, sikumjua. So anyway, so I don't really care. Huyo naye alikuwa chuki yenye Black Forest ako nayo na mimi ni kwamba kwa platform wakikosana na Cinderella, she expected me to side with her, yet she was on the wrong. That is what happened. Na mimi mnanijua, nasimamanga upande wa ukweli kila siku. Hala, kwani ni kesho? Hiyo ndio kitu ilifanyika. Walikuwa na kesi kati yake na Black Cinderella, akataka nikuwe on her side and I was not. So after that Cinderella wakaanza kufanya hiyo ya Janet Mbugua ndio akasema ni yangu. Wakaanza kuvurutana yeye na huyo nani Black Cinderella. And she expected me to be on her side. I don't know her. I don't know who the fuck you are. I don't know who you are. Sijui we ni nani. Hiyo ndio uchungu wako nayo mpaka sahi. And again, this is the first and last time nimekupatia the honors of being mentioned on my life. I do not care or even want to talk about you. I just needed to make that clarification when I'm talking about watu wenye wametoka Team Bipolar na chuki, hiyo group. Haya, tukuje tena sasa tuangalie machuki mengine.
I have a question, Diana. Petition approved. Are they affected by Trump new public remarks? No, user no. Most of the people who are going to be affected are people who want to come into the United States, those who are trying to bring in family petitions. Those are the ones that I think are going to be affected, in my opinion. I'm not a lawyer though. I need to make that clear. So anyway, hivyo tukashuka tena, skiza. Kuendelea hapo Team Bipolar, watu wenye walitoka wote nimewamentionia, na angalieni comments zao wote. All of their comments za chuki ni kwa sababu wako na machungu, walikuwa nataka wa gain something. I'm telling you, all of these people wenye wako na machungu, they have a history. Pay attention to them. Hao ni watu wenye walikuwa wanatembeanga kwa ma platforms wakifanya kazi ya kutusi on behalf of someone and wakifikiria watapewa pesa. Let me make this clear. Mimi have never sent anyone kutusi on my behalf. Kama ni matusi naweza fanya peke yangu. Kama ni war hapa TikTok, hata kama TikTok mzima imesimamianga Diana Rose, Diana will fight peke yake. I've never sent anyone to fight for me. I don't do that shit. That's not who I am. I fight my wars alone. I don't pay people to fight for me. Unasikia? Kama ni ile kitu ilifanyika kwa Mwakio ndio inawasumbua, that was me having fun with Mwakio. I cannot pay Mwakio ati anifanyie nini matusi. Umesikia? That was me having fun. Mimi nikitaka kukakanyaga nafungua platform yangu na kulalisha chini kama envelope. I don't need to go pay anyone. Niko na mdomo yangu na niko na akili zangu. I don't need to pay anybody. Hiya Jos, thank you. Unasikia? This TikTok is for fun. If you're taking TikTok too seriously na kuingia mpaka kwa akili, wewe ndio shauri yako. You're the one who has a problem. A lot of the people wenye wako hapa kwa hii platform ni watu wenye walikuwa na machungu. Wametoka na machungu, wako pale hivyo sasa wanajifanya ati Diana did this, Diana. I don't even have their numbers. Mtu kama Black Forest sina namba yake. I've never even talked to her. Sasa ako na machungu na mimi kwa nini? I don't. Unasikia? We Aringa, wacha kujifanya you love me. Si ulikuwa unanitusi kwa story ya Karembo? Toka hapa, takataka hii. Kwenda kabisa. Si ulikuwa unanitusi kwa story ya Karembo? Nyinyi ndio wanawake wenye mlikuwa sawa na sabia ya Karembo. Si unaona nimesha kublock, toka hapa. Unasikia? Yes, Beauty pia na machungu zake akaamua akuwe petty, eti anahost watu kunitusi. Beauty pia also thought she could be independent. Guys, hakuna mtu amekataza mtu kuwa independent. Nobody. And I'm saying this clearly. If I choose to support someone, I'm doing it because I want to. It's conviction. Sawa? Very clearly. The idea of other people feeling bad because another person is being supported, hiyo sasa itakuwa ni burden yako. Na nimeona shida yenye iko kama tumekaa pamoja is that kuna watu wanasikia vibaya wengine wakikuwa supported, and that's so sad. Guys, if there's an opportunity for people to be supported, let people be supported. Don't feel bad about another person being supported. Diana si mjinga. Nikitaka kusupport mtu nitasupport. Kama sitaki kusupport mtu ninakataanga. I have refused to support people here before. Nimekataa kusupport watu hapa wengi before. Shida yenye iko hapa ni watu wakuwa na sasa machungu. Unasikia? Guys, this platform is wide, it's big. Diana Rose is not the only space you can be in. The spaces are so big, they are wide. You can go anywhere that you want. But tukue watu wazuri guys. Tukue watu ambao tunaweza kujiheshimu na to exist, tupendane. It's so important. The platform is big. Now I don't know the obsession you people have with Team Bipolar. Team Bipolar is a team of people that are like-minded. And the event happens that somebody wants to leave, it's okay. You can just leave. It's fine. Mimi kama Diana Rose nilianzisha Team Bipolar because I knew the burden and the work that it comes with. And I'm okay. I cannot want to impose that on anybody. Kama mtu amesikia amechoka, anatoka tu polepole anaenda.
Mi sijalazimisha mtu yoyote kuvaa badge, sijalazimisha mtu yoyote kusimamia stori za mental health. No, I have not. And I sit with all women. I don't choose the women I sit with. I sit with all women that are able to sit with me. And I also accept that there are some who don't want to sit with me and I don't go to their spaces. Mimi hujisong, mimi hujitoa. Unasikia? Mimi wanajitoa. Ona Nasimiu vile ako desperate. Nasimiu, uliua ndugu yako, ukaua baba yako, ndio upewe pesa. Chekesha. Hakuna pesa ulipata hapa. Ulingoja kupata pesa kwa mchango. Ngingo. Hakuna pesa yenye utapata hapa. So itabidi utembee huko ukiongea ongea, but hakuna hela ulitoa kwa Diana Rose. So I'm happy. Hata ukinitusi, at least unanitusi na hakuna pesa ulipata. Haya, tuendelee na list ya watu wenye walikula hapa kwetu. Si tuliongea juu ya mzee Mabuyu? Tukarudi tena huku, huyu mwingine. Nasikia anatusi watu eti hawana makazi, ati anasema eti watu waangalie PayPal yake. Guys, chekesha. Hebu nicheke guys. Nimesikia hata ajui color zenye ziko kwa flag ya Germany. Hey, sasa huo mtu hata anaadresiwa kivipi jamani? Now that's also another one mwenye alikuja akakaa pale kitako kujifanya, alafu akapata mchango ya choo. Pshh. Unasikia? So people should stop pretending. Unaelewa? We know when someone is manipulative and planning, it's evidence. Unasikia? So wanatoka na chuki na wamebenefit. Wanatoka na uchungu na wamebenefit. Why? If you sat in a platform and you benefited from the platform, guys, respect is important. Toka tu na heshima zako. Mtu anakujaje kwa platform kutusi watu wenye wamechangia mamake choo? How do you do that? Where do you get the audacity to address a person mwenye amesaidia mamako anaweza kukunia vizuri? Where do you get the courage? Nilisikia Kemi, eti nasikia Kemi alisema, guys, nililala sikusikia kitu Kemi alisema, ati alisema eti amedharau, ati amenidharau, eti ani address. Chekesha. Sasa unanidharau na mimi sijawahi lala na garbage collectors. Wale watu wenye wanakuja kucollect takataka hapa America ndio ulikuwa unaonesha matako wa kutombe. Mimi sijawahi kuwa in that state, sijawahi kuwa that desperate. Sijawahi kuwa worried ati nikienda kwa lodging kudinywa naweza patana na mamangu. Sijawahi. Unasikia? Sijai dinywa kwa hii room na mamangu ako kwa ile room nyingine pia anadinywa. That's not what I've never been in that situation. Nafikiria hiyo ndio madharau. Yaani kama we mwenyewe unajidharau, we mwenyewe hauna heshima kwako we mwenyewe. Sasa mimi utanidharau aje? We mwenyewe ni dharau, you are walking dharau. You are walking piece of dharau we mwenyewe yourself. Na familia chafu yenye iko na maneno hivi chungu nzima. We hata nisifai kukuongelelea. You are a piece of scumbag shit yani. Hata we si, we. Yako ni mbaya. Yako ni mbaya bwana. Uogopi? Auogopi wewe? Uogopi? We my friend, be very careful. Unasikia? Jiheshimu. Mi sijai goja garbage collectors niwaoneshe matako at least nipate wanidinye. Respect yourself. Ati unanidharau. Unanidharau na mimi ni permanent resident na wewe huna karatasi. Unanidharaulia nini? Na mimi ni taxes zangu zinakuweka kwa hii nchi. Hata huwezi pata apartment na jina yako. Wewe udharau nani sasa? We mwenye kununua gari lazima ukosaini na mtu. Mtu akukosainie gari.
Unalipa taxes na IT nini? ITN number na unanidharau. Guy, wewe unadharau nani wewe? Based on what? Why, seriously, wewe ndio unafaa kujidharau. Umeenda kulea mtoto, umepewa kazi ya kulea mtoto huko Texas. Unaenda hapo, unaenda kunyonya mbora ya mwenye nyumba mpaka unapatikana. Eh? Unalea mtoto na unanyonya mboro, mtoto na baba. Nani? And you are out here talking about ati unadharau. Wewe unadharau nani? You are a cheap, loose lunatic. Mwanamke mwenye kuma yake ni utumishi kwa wote, nimesema. Ujiogope, ujiheshimu, na ni kama ni kitu ya damu bwana. Wewe usiwahi, wewe koma, nimekuambia ile kukanyaga, nitakukanyaga kwa hii platform wewe na utalia. Don't. Na nimekuambia mimi siogopangi kwenda kulala kwa hoteli juu staki kukutana na mamangu akitombwa kwa room ingine nikiwa kwa ingine. Umesikia? Municipal toilet wewe. An ok aluor, ok aluor na nyalo dhi idhi nyama hotel kato minwa be ng'ato ng'otho e hotel machielo no, room machielo. Ah ah, ok an Diana. An ok awuog e ginene, e dala jochode. Ok awuog e gund chode. Utanikoma. Umesikia vile ulivokoma makaratasi za Amerika? Mtu mwenye kurentisha apartment lazima atafute mtu kununua gari, lazima utafute mtu akusainie. Uko hapa tuko unajifanya ati you are ati you want to address me. Who are you addressing? Una address nani wewe? Hii address ngaini? Yeah. Be very careful. Takataka hii. Desperado. Wi-Fi always available. Akiland mahali kila mtu mwanaume ako karibu, ni kama ni wifi. Kila mwanaume anapata notification inaandikwa available, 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 available. Jiheshimu. Unasikia? Kama hata Big Daddy ndio ulitongoza akakukataa. Hey, chekesha. Imagine Big Daddy akikukataa. Eh? Imagine Big Daddy anakukataa. You are in a very bad place, my friend. We, chunga. Chunga sana. Tembea vizuri hapa kwa hii platform, umesikia? Mimi we usiwahi kuniaddress. Nitakutusi hii ndako ni abiro yanyi. Abiro yanyi. Usinijaribu. Usiwahi kunichezea hivyo. Ati unaniaddress wewe. Una body shame nani na uko na mawe mbili huko kwa matako? Watu wakiwa wanatengenezewa matako, Mungu akiumba watu na matako, wewe uliekewa simiti. Concrete na machuma ndio uliekewa huku nyuma. Dhako oting'o kidi e piere. Giuso. Wang'e to chalo gund maka. Chunga. Chunga ni address tena wewe. Utashangaa nikileta stori zako na Mary hapa. Chaki address. Ni address tena. Nimekupa mimi. By the way, I've been ignoring you. But address me again. Nakungojea. Ninakungojea. Wewe niko na wewe hivi. Ankodi kama. Niko na wewe hivi. Hivi. Address me. Hata unasema unadharau. Wewe chokora wa Amerika unadharau nani? Ini nyalo dharau. Ati we mwenyewe unajidharau. Unajidharau kwanza hata kuanzia jina yako. Jina lako ni jina ya nani, nani bado anaitwanga Yukabet? Nani anaitwanga Yukabet? Nani kwa era yetu, age yetu anaitwanga Yukabet? Nani? Tell me. Which one?
Hii era hii yetu hii, nani anaitwanga Yukabet? Kama ujidharau. Ish. Si wasichana hata walikuwa na kama mamako angekosa jina, si alikuwa anakuita hata nini? Hata sunflower. Ama mamako akuite hata nani? Imagine. Kama hata Sonkei hana hata itu Yukabet, and she's one of the ugliest women najua. Difficult to look at. Nani? Eh? Hata afadhali badala ya kukuita Yukabet angekuita mawe ama kidi. Eh? Ama angekuita saga. Yawa. Ish. We, no wakanda huyu. Rege saga nek. Shi. We. Usiniletee mimi. Nimewewe. We. Don't try me. Usinijaribu. Kwanza nitafute recording nyingine hapa guys. Kuna recording natafuta hapa, nataka kuweka hapa.
Kiss bwanangu.
Ai.
Wow. Sasa bwanako atakuwa nini? My malaya.
Wewe
Bwanangu pia ni malaya.
Oh, I'm just saying.
malaya yangu naipenda.
Oh, kwani watu wamerudi tena?
Kome. Wewe nijaribu kunisukishia mtu ndakugonga block.
Bwanangu ni malaya, Magda ni malaya. Wakuia kushikana na kushikana matiti na kutusiana.
But usitusi Magda, by the way. I'm not gonna take that bullshit ya nani.
Wewe kwani nani malaya?
Dama.
Bwana yako ama Magda? Tuambie.
Bwanake, amesema bwanake.
Eh, okay, bwana yako ni
You
You are going to allow Magda mtusi mko hapa, sio eh?
malaya, si Magda. Wewe useme malaya ni useme Magda ni malaya, Magda si malaya.
Are these women normal? Ala.
No,
Hizi zilifanyika lini?
See that? To bring it's not fucking okay in our family.
It's okay, it's okay.
Sasa nyinyi mmeshinda hapo mmenitusi. Is it Nyako or this or Odhiambo?
Yeah, wasioni hiyo recording imetolewa. There's a recording I wanted to respond to today. Sioni hiyo recording, sijui iko wapi, hebu niangalie kama iko kwa uda ama TikTok trends.
Angalia mkono.
Yeah, nilikuwa nataka kukanyaga mtu. Oh, before niseme, wacha nimalizie hapa. Jacqueline, nilisikia ukisema mi ni cry baby. Ati Diana Rose is a cry baby. Diana is a cry baby. Eh? I'm a cry baby, right? Let me give you a series of cry baby that is you. Mi ni cry baby, ngoja. Ndio mabera hapa. Tatuone nani ni cry baby kati yangu na wewe. Ati Diana is a cry baby. She can't.
Mute for 1 minute only. Less than.
Wacha nikuwekee cry baby yako. Wacha ni connect kwa nini. So next time if you call me a cry baby, I'll be bringing your videos where you're crying. Hiyo video recording nyingine nilikuwa siipati. Sasa sijui kwa nini, but I wanted to respond to some women here.
The pets with Trump question. Yeah, by the way, it's diverting. You saw that? I thank you for taking note. I guess it's a conversation that's on now, guys. There's nothing we can do about it. Aya. Na muangalie hii video vizuri. Mwenye alikuwa anasema mimi ni cry baby. Ati jana.
1 minute.
Ebu.
That's fine, just stay on the line, knowing you need to obviously tell me if anything changes.
Yes, I'll tell you if anything changes. Yeah.
Okay.
Okay. Hi guys, I've just muted the ambulance. Now, the thing is, guys, I think she's having another seizure. I think so. She's starting to convulse again. Mama, stay alert, okay? Yeah, so guys, I've got the ambulance coming. Now, this is the way that my life is at the moment. It's been like this for since my daughter was like maybe 2 years old. Yeah, she gets seizures and she's got disability. And the reason why I wanted to
Thank you.
do this is because I am being bullied. I am being bullied on Facebook by Diana Rose. I'm being bullied and I need it to stop. I need it to stop, guys. I need the bullying to stop. My child is sick. Yeah, the bullying needs to stop. Okay? The bullying, the allegations that I'm using.
Hello, can you see an ambulance?
No, hello, is the ambulance here?
No, I'm asking you if you can see it.
No, I can't see an ambulance because I'm upstairs. I'm upstairs. I'm upstairs in the bedroom. So if there's an okay, let me go have a look.
Are you able to go and have a look?
I'm wanted to leave my daughter here by herself, but let me go have a look.
No, I understand that. Just leave her on her side. Just quickly go and have a look if you can see the ambulance outside.
Okay. Okay. All right. Thank you. All right. Oh, guys. Guys, I'm so tired. I'm so tired. I'm so tired of the bullying on Facebook. I'm so sick and tired of it. I'm so sick and tired of the bullying for Diana Rose. I'm so tired, Diana Rose. I'm so tired. I'm so tired. I have to go live when I'm calling an ambulance because of you. I'm so tired. I need this woman to leave me alone. I need this woman to leave me alone. I'm sick and tired of it. I'm sick and tired of the bullying. I'm sick and tired of it. Ooh, I'm sick and tired of the bullying, guys. I'm sick and tired of the bullying. I want this woman to leave me the fuck alone, guys. I want this woman to... Hello, can you hear me? I cannot see an ambulance yet.
Hello?
I cannot see an ambulance yet.
You can't?
No, there's no ambulance here. Come to go be with Connor. You know, the woman said that I was faking Connor's illness. I'm sick and tired of it. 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 Oh, I'm sick and tired of the bullying. I'm sick and tired of the bullying. I'm so sick and tired of the bullying. I'm so sick and tired of it. Okay, there's no ambulance here. I'm sick and tired of the bullying. I'm sick and tired of it, man. I'm so sick and tired of it. So guys, if you know this one, come to this one. I want you to leave me the fuck alone. I want Diana Rose to leave me the fuck alone. Okay, this woman has targeted me. Okay? And when I mention her in a video, I mention her to try and get her off my back. Okay? I mentioned her to try and get her off my back. I want this woman to leave me the fuck alone. She does not feed me. She does not feed my children. She does not know anything to do with me. She doesn't know my life. She has no idea. She called me an ECD teacher today. I've never taught ECD in my entire life. I'm sick and tired of Diana Rose's bullying. Diana Rose Okello, leave me alone. Leave me alone. You even doubted my child's illness. The ambulance is coming now to take her to hospital. She's having the seizures again. Okay? I hope that is a proof to you that my child is ill. And you're saying I'm using my child. Hello, hello, there's still no ambulance. This is 999. I'm on the phone. I'm waiting for
Now, if you continue, you are the one who is a crybaby, Jacqueline. Umesikia? Because me have made you cry. You are the crybaby. And if you continue following me, ukiendelea kunifuata, nitaleta zile picha zako vile ulikuja kama usikii. Unakumbuka vile ulikuwa umefika kama usikii?
Ziko kwa hii simu yangu hii ingine. Mnaona hii simu guys? This my phone where everything about me and Jacqueline, venye tulikuwa na Jacqueline huko Kenya, kila kitu iko hapa. Mpaka ile time tulimpeleka ende akaombewe. Tulimpeleka ende kaombewe kwa mtu wa kuomba ili arudi kwa bwana yake. Sijui hiyo maombi ilienda aje, bila alirudi huko alipigwa proper. It was opposite guys. Ndio naama watu wa kuomba wachaneni nao. Huyo mama alienda kuombea Jacqueline, tukajua ya kwamba things are going to work. My friend, alirudi. It was worse. I'm not lying to you. It was the worst thing ever. It was worse. It never worked. And I'm not okay with GBV, but that's what happened. Terrible, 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 terrible. Maneno ya kuombea, Those things don't work, my friend. Kama kitu imeshashindikana, unajibeba tu na unatoka na unaenda. There is no amount of prayer that can fix a bad marriage. There is no amount of intercession that can fix a bad marriage. A man that is abusive will abuse you, and if you don't leave them, they will kill you. That is all. That's just how it is. Mnasikia? So Jacqueline, don't call me a crybaby. I never address you on my live. Leo ndio nimekuaddress. I think after almost 2 years, I don't even mention you on my live. Because mimi, kati yangu na wewe, people on TikTok don't know you. Mimi nakujua hivi, mkono yangu ya hii na ya huku. I know you like this so well. Unasikia? Hata hiyo land yenye, guys, if you bought land with Jacqueline, ujue Jacqueline amekukon. Jacqueline conned you. Jacqueline does not have any land. That is why she cannot subdivide it. That's why she cannot give you any title deed. Because Jacqueline land kuna caveat. It's in court na hawezi kuisubdivide. In Kenya, title deed processing is 30 to 90 days. Ikikaa sana ni 1 year. Mtu akikwambia title deed inakaa more than 1 year ni mwizi. And please go to the Ardhi House website, go with the land number ya hiyo yenye Jacqueline alikuuzia, uende utoe, uone, mjionee matokeo peke yenu. Sitaki kuambia. Enda mkaone pale results peke yenu. Don't be a fool. If you want to buy land in Kenya and you are abroad, please, better you buy with a sacco. And make sure the sacco you are going to is registered with SASRA. SASRA is the board that regulates SACCOs in Kenya. They ensure that people's money are safe. They regulate deposit taking and non-deposit taking SACCOs in Kenya. Please go and check even today. Kama uko kwa SACCO leo, kimbia pale kwa SASRA website. Inaitwa SASRA, S-A-R-S-A. SACCOs, it regulates SACCO Regulation Authority. It regulates SACCOs in Kenya. Go and check, please, if the SACCO yenye uko iko registered huko. If you find that your SACCO is not registered there, don't even talk. Enda utoe pesa zako zote so that you are safe. I'm telling you guys, because if you lose your money, you will not be paid and you cannot also take them to court. So those of you who bought land with Jacqueline online, all of you cannot even take her to court because you did not follow the right process. Go and check what is now. Recently, there was a land bill that was passed in Kenya. That bill, that it's now law. If you do not follow the due diligence when you're buying and selling land, you will not blame anybody but yourself, because the first process ya kununua land, you go do a search. Once you do a search with the land, you can use your lawyer to do a search. Go get the land search. The search will bring you the details of the person and the owner of the land. Mnasikia? Alafu ukishafanya hivyo tena, wacheni niwapatie website muone. Ardhi. Inaitwa Ardhi Sasa. The website in Kenya inaitwa ardhisasa lands.go.ke. Wacheni niwaoneshe because mimi I want for you guys to understand that inaitwa Ardhi Sasa Lands, ardhisasa.lands.go.ke. Mnasikia? Muende pale hivyo mnaangalia, ngojeni ifungue. I'm waiting for it to open. Niwaoneshe vile inakaa. I don't know if I can use my laptop. Wacheni nilete laptop yangu niwaonyeshe, it will show better. Nipe 1 second. Wacheni nilete laptop. Let me show you with my laptop just now. The laptop is way better. Ray, do you have my laptop? Give me my laptop. Where's my laptop?
No, I'm asking, did you take? Wait, let me see. Let me see, because it's not where I left it. Iko hapa. Hiyo laptop yangu kwani imeenda wapi? Should be here. Thought I left it here. Oh, kumbe ndio hii hapa. Mimi siku hizi pia nazoeka yao to. Tinda tijo wadu. Nimeacha laptop hapa, alafu naenda kuuliza mtu huko laptop yao. Si ndio maana wataenda kuni nini? Let me show you guys. Ngojeni niwaonyeshe. I think it is here. I think this is gonna be much better. I hope ifungue haraka haraka tuone vile inakaa. Too many tabs are open here. Okay guys. Mnaona? Mnaiona? Are you seeing the website, the government website? Mnaiona? Do you see it? It's called Ardhi Sasa. Mnaiona hapo? Ardhi Sasa. Iko hapa hapa. It's very clear. This is the website that you use. Unasikia? Ardhi Sasa. So mnaona hapa kwa Ardhi Sasa, wacheni niwaoneshe kitu. Kuna hapa, I'm trying to show you the vile iko. So ukienda hapa juu kuna sections different. Now you can see Ardhi Sasa. Mnaona? I don't know where that button is. I'm trying to look for it. So you can actually search land here on Ardhi Sasa. Usiwahi kusumbuka. Ardhi Sasa is the website that gives you everything hapa. Ukitaka kuna kila kitu hapa. Unaweza uka, ngojeni niwaoneshe. There is a button for search property. Mnaona hii? Someni muangalie vizuri. Kuna search property hapa. Search property. All the buttons are there. If you want to search your property or somebody else's property, you can just click. Aya, kuna pia transfer property. If you need to transfer property, if you want to order your title deed here, una order title deed hapa pia. Everything iko hapa. Na hiyo result ya land, ukienda kusearch inakuonesha kama land iko kotini, land imewekewa judgment na ruling, itakuonesha kama land iko mpaka na rates zimebaki huko, kila kitu inatokea hapo. You don't even need to tell anybody anything. Mtu akikuja kukuambia eti anataka kununua land, just go to Ardhi Sasa, shamba lako hati safi. Sawa sawa. Ardhi Sasa, the government needs to pay me. Unasikia? So ukiwa na namba ya ploti, ya title deed na jina ya mtu na kila kitu, just go and search the property when they want to sell it to you or when you want to sell. Everything is here. Unasikia? So you search property and then it has a place where you can now order your titles online, everything. Then kuna mnaona hizi sections. Someni hizo sections zinasema nini? Unaona? Hapa inaongelelea caution, land rates na inakuonesha land zenye ziko na makesi kotini. Unaweza click hapo uende hapo, you get everything that you want. Everything, kila kitu iko hapo. Guys, everything is digital. Don't even bother. Mtu asiwahi kukununu mpaka you can value your land. Unasikia? Kuna valuation, survey, mapping, physical planning. It is all here. Don't ever bother. Msisumbuke eti unalipa mtu pesa ati no, you can Google everything. If I want to look for my lands that I have in Kenya now, I just go in there with my titles and my land will pop up with everything. That's all you need to do. Unasikia? There is a fee that you pay, I think. Now you can even replace your title deed here. Replacement of title. If there's a restriction, Stamp duty, you pay stamp duty here. There is a transfer of land. You can transfer your land here. There is lease, there is charge, there is caution, physical planning, valuation, adjudication and settlement. Okay? It's called Ardhi Sasa. This portal is called Ardhi Sasa. Mnaiona? Ardhi Sasa. This is it. Hii ndio logo yenye iko hapo. Mnaona? Inaitwa Ardhi Sasa. Ndio hiyo nimewaletea karibu na screen. Mnaona hapo? Ardhi Sasa. Don't ever. So for those of you in the diaspora, if you want to know if your land is legitimate, ingia hapa. Kama hujaiona hapa, anza kujiuliza maswali. Umesikia? So don't ever, mtu asikusumbue ati oh, sijui tuende ukaangalie land iko land yote mwambie akupee tu title. Angalia hapa, ingia kwa Ardhi Sasa, shamba lako, hati safi. Tumesikia? That is the only way to buy land. And the process of buying land in Kenya, once you do a search, ukapata kuna result iko safi, then you go to the place where you write a land and sale agreement. Unasikia? And you need to have lawyers. And sometimes you don't need to involve a lawyer when you are going into the website. Hakuna haja. Everything has been updated so good right now. Everything is online. Hata unasikia? Una check mpaka land za ushago itakuambia kama haina title ni allotment na vitu kama hizo. Kila kitu ina, yani it has mapped up each and every county, by the way. It is so easy to search. So ukitaka kusearch kila kitu kama uko Nairobi ikiko hapo. Unasikia? So this is actually good following the land, hiyo law ya mwisho ilipitishwa, tuwakipitisha hiyo Computer Cyber Crimes Act. There are actually so many things that have happened that are so important and good and makes it easier for us as people who are buyers who are in the diaspora, vitu kama hizo. So hakuna wizi mwingi yenye utapatikana nayo ama utapitia nayo. So you need to do your back check. So nilikuwa nasema after doing the search, you go to the land and sale agreement part. Hapo kwa land and sale agreement mnafanya pamoja na malawyers wenu. At this point, then now the next thing mnaenda kwa land board. Mnasikia? The land board is there because it is tasked with making sure the land and sale agreement is properly done, and they are witnesses to this process, and then they also do their own back checks on this particular land ndio wajue kwamba iko legitimate, inaweza kuuzwa ama nini. Saa hizi kama land board imeapprove a sale agreement yenye iko na hitilafu kwa land, the government inaweza kukulipa kwa sababu hao ndio watakuwa kwa makosa. Mbona nisikia vizuri? That one was not there before. Right now, the sale and buying of land protects the buyers more because the land board will be penalized in the event that they approve the land and sale agreement of land yenye iko na hitilafu ama iko na makesi. Kwa hivyo kama kuna bribery imefanyika ama kitu imefanyika huko nyuma kwa maofisi, the land board na hiyo ofisi ya land itapigwa faini ili ikulipe wewe kama mwenye umeenda kufanya nini, kununua na wakakulaghai. So mkitoka hapo kwa land and sale agreement, once the land board has agreed with the land and sale agreement, the person who has the mother title must release the mother title after a deposit has been paid in front of the lawyers. Mnasikia? And a certain amount so that the process begins. The land and sale agreements will include the mode of payment and the number of installments paid. Unasikia? For that land. Tumeelewana? Most of the time land agreements zinakuanga 3 times, kulipa mara tatu most of the times. Thank you Kisasi. Good to see you. So ukishafika pale mmepatiana, wewe muuzaji unapatiana mother title. Hauwezi baki na mother title kama unauza land yako, kwa sababu hii sale agreement inakubalia kwamba pesa ikimaliza kulipwa, ile title itakuwa changed, itoke kwa jina ya mtu mmoja iende kwa mtu mwingine, na hakuna vile title inaweza kuchenjiwa kama bado uko na hiyo mother title. That is fraud. So for Jacqueline saying that wengine wanasema eti wako na mother title ya land ya Jacqueline, hapo ndio kuna fraud. So mliibiwa nyinyi na hakuna pali mnaweza peleka Ombewa because Ombewa hakuwa amesign And was not present when you guys were doing the land board details. She just found a fraudulent lawyer, did the land sale agreements, akawatumia mkasign online, and there is the problem, because you have to be at the lands office as a witness pamoja na mtu mwingine. So hapo ndio shida. So ukifika kotini hauwezi ukamshinda Jacqueline kesi, kwa hivyo pesa zenu zimeenda. Sawa sawa. That is what has happened. Tumeelewana? Nafikiria nimemaliza mpaka hapo. Sawa sawa guys. I don't wanna talk much. Niende nikapumzike. Mko sawa? Mwenye ako na swali ni nani? Mnaweza kuandika swali kwa comment section. That's the process of buying and selling land in Kenya. There are no if, there are no buts. And SACCOs and LLCs and entities and cooperative societies are tasked with a government, whatever. There is a section where they are tasked. Ndio maana watu wanaweza kununua land kwa SACCO na title ikuje kwa jina yao hata kama hawako, because the SACCO has a sole responsibility. Ndio maana ukinunua land na ukiwa kwa SACCO, angalia ukifill form kuna mahali imeandikwa nini, insurance. These people in SACCOs, they have insurance when they are registered with SASRA to protect you from anything that is fraudulent. And then they are given special certifications by the government and the ministries of cooperative societies to be able to acquire property. That is why they are called non-deposit taking and deposit taking. The ones that are non-deposit taking use and deal with issues of land. Mnaelewa? So the non-deposit taking na kuna deposit taking. Then there's also non-deposit taking and deposit taking. They do both of them. So mnasikia? So mnafaa kuelewa. These people are able to acquire land, and once they acquire land, they are given the licenses to sell land to individuals and make sure they can process the title deeds. It's special certifications and permissions that are granted by the government through the Cooperative Society of Kenya. That is where SASRA is registered under. Umeelewa? So first thing, I've given you a chance, go check if your SACCO is registered with SASRA. If your SACCO is not under SASRA, you are dealing with a fraudulent organization. Toka huko, chukua pesa zako mara moja, because your money is not protected. Make sure you check under the Cooperative Societies of Kenya. SASRA is the mandated government body that regulates SACCOs in Kenya. The reason why your SACCO needs to be registered with SASRA is because SASRA ensures the safety of money that is deposited in the SACCOs, and it regulates them. It checks the amounts, it checks the finances and financial. You as a person that is in a SACCO have the right to access financial statements from a SACCO each and every year, not just shares. As a person that is in a SACCO, you should be able to be given financial statements for each year of how the SACCO is performing. It's so important that you do so. If your SACCO is not ready to give you this information, you can report them to SASRA. There is an email, and SASRA is very, very responsive. All the time, they usually respond. So please do that. Sawa sawa. Asanteni. Is there anyone with a question? I think we are at a good place now. Nimemalizana na hiyo. Nataka kukula viazi yangu tamu. Sawa. So don't buy land without going to Ardhi Sasa. Ardhi Sasa is your protection for investing in Kenya. Do not buy or touch any land without back checking if it is in Ardhi Sasa. Whenever you go do the check na Ardhi Sasa ikupatii results, kimbia. Don't even bother. Hi Kikiluna, how are you? It's so good to see you. Yeah, Ardhi Sasa is a government entity. It's online. It's from the Ministry of Lands. It's a portal where you can check your land. Sawa sawa guys. Tumeelewana? Haya. Asanteni. Si tumemaliza guys. Mko poa? Hey, thank you Jose Kamano yawa. So good to see you. Aya. Mtu asiwahi kuwadanganya eti title deed inachukua 2 years. No, there is no title that takes 2 years. Title deeds are processed between 30 to 90 days in Kenya today. Mtu akikwambia title inachukua mwaka moja, my friend, anza kujiuliza maswali zingine ziko important kwa kichwa yako hapo. Sawa? Aya. Ehe. Nimesahau kuambia I'm not going to congratulate ODM for winning the seat in Kasipul Kabondo. And the reason being because there was a lot of violence and ODM had to work 10 times more. I'm not saying I'm supporting Aroko, but I know very well, like I had analyzed before, ODM was going to win because that was the last seat people were going to get using Raila's name. Ivo too. Yes, that is what happened. Otherwise, si ni Christmas time. To enjoy Christmas ama niaje, guys? We are in a Christmas season. Happy holidays. Sympathy votes. Ya baba hiyo. Hiyo ni sympathy votes. So, I wanted to tell you something again. After Thanksgiving in America, we usually have Black Friday. Mnafaa before muingililie vitu zingine mjue history ya Black Friday, si ndio? Before mjue vitu zingine, know the history of Black Friday and why it is not something you should be enjoying as a black person. Sawa sawa. Haya, Merry Christmas everybody. Oh, sawa sawa. Guys, kama thank you Millie Grace. Haya. Merry Christmas everybody. Enjoy yourselves. Oh, by the way, it's the Christmas season. Don't save money to take to your mother-in-law. Money that you're taking to your mother-in-law, treat yourself. Sawa sawa. Go for a holiday with your children. Usiende nyumbani ukadhalilishwe. Tumeelewana? Najua wengi wenu mmeanza kusave pesa, mnaanza kuchukua maloan, mnaenda kujengea wanaume manyumba nyumbani. Don't do it. Tumeelewana? Tunaelekea msimu wa Krismasi, ile pesa ambayo unaweka, weka ujisaidie, ujisaidie wewe mwenyewe kama mwanamke. Don't ever keep money to go and treat your in-laws. Sijui kununulia mother-in-law kutafuta mapenzi. Guys, don't give what you don't receive. Don't give what you don't receive. Some of you are now getting ready to go and do shopping for your mother-in-law, and she doesn't care about you. She never even calls you. She doesn't even call you. She doesn't even talk about you. She doesn't even care about you. She doesn't even love you. Unaenda kupika ngano chapati to 100 for the whole family. Alafu ujipate wewe umetoka kwa familia yenye kijana wa familia ni mwalimu na wengine wanatoka Europe na America. Watoto wako ndio watakuwa wanaosha vyombo. Yes. Wewe watoto wako, please don't subject your children to that kind of trauma. Stop it. Guys, we are headed to the festive season. That is the time when children are traumatized a lot. Watoto wanakuanga traumatized hiyo season. Protect your children from trauma and labor. Please usichukue watoto wako kupeleka nyumbani ushago kwenda kupikia watu na kuoshea watu vyombo. Please give your children a break, wasipatwe na trauma. If you know you come from a family that is blended and your family is not respected, tafadhali wewe na watoto wako ama na mume wako, tafadhali tafuteni hoteli mkakae kwa mkahawa mjienjoy, msiende ushago. Tumeelewana guys? Eh? Ati ho, tunaenda nyumbani, nilikuwa nimeplan nikachukua loan, tunaenda kujenga nyumba nyumbani. Don't do it sis, don't do it sis. Don't do it. Hiyo shopping fanya ukae Nairobi, jipikie, enda Safari Park ama Carnival ama wherever, go spend a night with your children and enjoy yourself. Please let me tell you, and I tell people every day and I'm repeating it again, your in-laws are only your in-laws when your husband is alive. Mumenisikia vizuri? Muniwekee masikio, I'm telling you here. Munanisikia vizuri ama munisikii?
Your in-laws are only your relatives when your husband is alive. Umesikia? You can easily become a stranger to them when that man is gone or when that man decides to tell you to walk away. I have told you. Kaeni angalianga in-laws na jicho la kumanina. Mumenisikia? Jicho la kumanina 24/7. Women, don't ever think that the institution of marriage profits you. It doesn't. Don't. Najua mnapenda marriage sana. But jicho la kumanina, very important. Because when your husband dies, your chances yenye unaweza kuambiwa ubebane uondoke na uache hiyo nyumba ulijenga, the chances are at 60%. We have seen women being sent away from homes during Christmas. We have seen women finding their co-wives during Christmas kwa maboma. My friend, be careful this festive season. Anza kujipenda. Na niliwaambia mkuwe na roho ngumu. Roho yenu nataka ikuwe ngumu kama mawe. Mnasikia? Don't be shocked with things that you might experience. Take care of yourself. Prioritize yourself. Kuwa number one. You are your number one champion. Champion for yourself. Advocate for yourself. You are your own advocate. Wewe mara umeenda nyumbani, ukaenda kuosha masufuria, watoto wako wanawakisha jiko, wanapuliza kuni. Your kids are the ones that are being sent with the village kids waende wakalete maji huko nyumbani. Watoto wa ndugu ya sijui in-law mwenye wametoka Europe ama wametoka America, hao wanakaa karibu na mama. Grandma. Grandma loves them more. Wanaitwa nyakwara bibed butaka. Wako wakijitokeza hivi wanaambiwa wangoje kwanza wale waingie ndio muanze kukula. Kwani nadanganya? Chakula ikisaviwa, bwanako ni mwalimu, wale wenye wametoka Nairobi na wewe unatoka Kisumu, bwanako ni mwalimu na wale ni ma CEO, mwingine ametoka ni Amerika. Watu wa Amerika unaambiwa ngoja kwanza wakuje ndio upakue chakula. Ama hiyo kuku nilipikia kina nani? Hiyo nyama ni ya nani? We nani weka hiyo mboga hapo. Yes. Those are things that happen. So don't pretend that they don't happen. Start loving yourself as women. Start making yourself available in spaces where you're respected. This festive season, please start loving yourself. Reward yourself. Dear women, reward yourself for the work that you have done this year. Reward yourself for the things you have gone through. Take care of yourself. Take care of the traumas. Remember every struggle and please give yourself a breather. It's your time to take care of yourself. Never be embarrassed about loving yourself. Usiwai. Don't apologize for loving yourself. Never. Don't. You owe nobody your money. You owe nobody your time. You owe nobody kuzungusha chapati na moshi ikikuumiza macho. Don't. Start loving yourself. Umesikia? Kama ni mbaya enda ukatembelee mama yako mzazi. Your mother will always take care of you. Tumeelewana? And make sure you don't expose your children to trauma. Please, classism is real. Tumeelewana? Yes, unaambiwa, unaona? Unaambiwa ufungulie watu soda na meno. Ule mwingine wa kutoka Nairobi anapatiwa opener. Akisema au wana nini, au wa kutoka US wanakuanga wajinga. Anaamka asubuhi ana stretch. Hey, eti, hey, oh my God, the time difference. Oh my God. Oh mom, what are we having for breakfast today? Can we have chapati? Wa kutoka Amerika wanataka chapati na mandazi. Unasikia ukiitwa, hey, nani? Hujasikia nani anataka chapati? Bado unalala. Podi nindo. Watoto wako ndio wanamshwa, watoto wako ndio wanatumwa madukani. Your kids are the ones that are being sent to the duka. Watoto wako ndio wanaamshwa, watu wale wanaamka na jet lag, wale wa Amerika wanaamka na jet lag. Watoto wake wakiamka, ai, nyakwara, nyakwara yawa, wanaingizwa karibu hapo, wanakumbatiwa. Wako mama wako anasalimia watoto wa mwalimu pale hivyo, anaweka mkono yake, ichio, manobe.
Eh? Watu wa kutoka Marekani wako na maji ya kutoka kwa machupa dasani. Wako wamewekewa dapi. Nyathini no kawaka wapi dapi kanyo mondo madhi. Si ndio? Yes, these are things that are real and they happen. Kwani ni kesho? Unasikia? Ukienda tu kwa bedroom ya penye wale watu wa Amerika wanakaa pale, unaangaliwa hivi. Wanakuangalia. Mamako akikuona unapita anakuuliza, "Eh, idhi kanye? Idhi kanye?" Unaelekea ile room. Anakuuliza, "Idhi kanye? Idhi kanye? Unaenda wapi? Unaenda wapi?" Juu anafikiria unaenda pale kuiba. Mnaenda pale kuiba. Watoto wako wanapitia trauma because when you're being disrespected and your children can see it, you're traumatizing your children. Unasikia? Jioni watu wanaambiwa waende wakalale, watoto wako wanatoa vyombo kwa meza. Wale wengine, yawa, mtoto wa nani si amechoka? Haki huyu mtoto si amechoka. Yawa nyathi ng'ane ni dongoli, yawa ting'ane nyathini. Imagine ubebi watoto wako, unaenda kubeba watoto wa ndugu yako, ati unaenda kuwalalisha kwa vitanda. Wewe naye umepewa the worst room in the house. Kama nyumba ni kidogo, unaenda kulala kwa jikoni with your kids. You've been given the worst room in the house. Unasikia? Your kids do the cleaning, they take the dishes out, everything. Hauna hata net ya umbu. Unalala chini. Alafu bibi ya shemeji yako anaitwaje, wifi ama wifi yako pia anakuongezea madharau. Anachukua zile viatu zake zenye alikuja nazo zenye ziko na matope na matope imekataa kutoka, anakuambia, "Unapenda hizi viatu, si uzichukue kama unazipenda, chukua tu hizo viatu." Anasema, kuja kuja nikupatie kitu, come to my room I give you something. Unaingia kwa room yake, anatafuta nguo zake zenye zile nguo zenye ameenda akaokota Walmart za $5 na $6, anazichagua hapo tatu, anakupatia. Anakwambia donge maber yawa. Exactly, Mayanga liputa nguo zenye zinafanana na za ati, bra kama ya ati, bloomers longi kama bloomer ya ati, ile ati alitumia rochi, hiyo ndio anakupatia. Eh? Viatu inatoshana na ya nani, tindi, tindi ule tindi wa nyako, nguo zenye zinakaa kama za tindi ule, viatu zenye tindi wa nyako ndiye anavaa, hizo ndio unapewa. Unasikia? Yes, they do that to you. It's the festive season. We are going to experience a lot of things. Kwani ni kesho? Eh? Upate mwanaume mwingine kichwa pomblo kama Steve Nice. Anafika, anakupatia hata boxer yenye alishavaa akiwa Seattle. Anakuambia chukua hiyo, upatie bwana yako. Yeah, I can see Steve Nice doing something like that. Na si uongo. Watu wenye wajiheshimu. Protect yourself, respect yourself this festive season. Nimewambia. Kuna maboma zingine tumeenda tukaishi huko tu, si ni maboma lakini There's no need, it's not worth it. It ain't worth it. And again, because it's gonna be a season for drinking, a season for enjoying yourself, please take care of yourself. Don't drink and drive. Hii msimu wa Krismasi inakujanga na majanga yake. Tafadhali epuka na janga. Eh? Ehe, no me, English fake. Upate mwingine kama ati akifika huko nyumbani, In it, in it, in it, is that strong tea? Is that English tea? Hataki kusema chai. Is that English tea? Is that strong tea? Or a black tea? Do you have black tea? Are you making black tea tonight? Are you making black tea for me? Eh, guys. Eh? Pate mwenye ametoka hapa America. Eh? Yo, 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 watoto wako hata wana heshima, wanaita mama yako bro. You are raising children with no respect. They are calling your own mother. Watoto wako wamefika Chicago wanaita mama yako bro. What's up, bro?
Bra, bra, wanasema bra. Hivyo, your own mother, your children are calling her bra. Yo bra, what the hell is this? Yo bra. Bra, bra, guys, raise your kids well bwana. Mtoto amefika, anaita mamako mzazi, bra, bra. Can you feel me? Can you feel me, bra? Mtoto hata jiheshimu. Mkebe, how are you? Yo, what is that? What is that? Please raise your kids with respect. Anaongelesha mamako pia jui kizungu. Unasikia? Lakini watoto wako pale wako zile za I don't know what the fuck she's doing. I don't know what she's doing. Oh, yo, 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 yo. Oh, no. Oh, why is there no Wi-Fi? Ati watoto wanafika ushago na kitu ya kwanza wanauliza eti Wi-Fi password. Watoto wanauliza Wi-Fi password. Thank you so much. Ati what's the Wi-Fi password? You mean you don't have Wi-Fi? Oh my goodness. Oh no. Bwana, raise your children well bwana. Wakiona watoto wenzao wanaanza kuangalia with no respect. Wakiona watoto wenzao pale kwa village, they look at them with a lot of disrespect and disdain. It's because you've not raised them well. Don't do that. Don't. Sawa sawa. Be good when you're going home. Tukue wazuri, mpendane. Tumeingia msimu wa Krismasi where we are supposed to enjoy each other. Yeah, shosho akikohoa wanakimbia. Watoto wa Amerika wakisikia shosho akikohoa, oh my God, wanaweka mpaka ni, oh my God, why is she coughing like that? What's wrong with her? Is she sick? She got some disease or something? What is that? Watoto wanauliza, what is that? Wakiwekewa chakula kwa meza, what is that? No, teach your kids well. Wakuwe na heshima. Umesikia? Yeah. Very, very important. Sawa. Otherwise, wacheni niwache na wimbo ya Krismasi. Hi night. Thank you. Watoto wameweka shosho na kizungu. Eh? Alafu, please guys, wenye mmeoa watu wa Marekani, if you are married to watu wa America, Black American, namaanisha Black American na namaanisha mzungu wa America. Simaanishi Steve Nice. Steve Nice si Marekani, hata kama ni citizen, na simaanishi Magda. Oh, thank you. I'm talking about people who are Black Americans here. Those are the people I'm talking about. Kama unajua umeoa hao watu na mnajua vile wanakuanga, hawananga heshima yoyote, hata wakiwa wamejazwa na manyege, watapiga tu ile nduru yenye wanapiganga huko kwa nyumba yenye mko hapa Amerika. Hey, thank you. Thank you, Night Nurse. Thank you so much. Thank you, Night. Watapiga tu hiyo nduru yenye wanapiganga huko Amerika. Hawaogopangi guys. By the way, hawaogopangi. Kama kuna kitu hao watu hawaogopangi ni hiyo. Oh my God, thank you. Thank you so much. They are not afraid. Hiyo yani hawataki kujua hata kama wako kwa nyumba ya matope, hata kama wako wapi, wako, please make sure kama unajua kwenu hakuna accommodation ya kutosha bibi yako na unajua vile yuko ama bwana yako, please tafuta hoteli muende mkalalange huko, usipatiane maibu. Please, please do that. 'Cause wengine wenu mnaleta mabibi na mnawaforce waingie kwa culture ya Maafrika, and it's not something you can force. That is who they are. You cannot push them to be something different. Just if you know bibi yako na vile yuko, limit time yenye unampatia access na huko kama bado haelewi. Like, please just protect your family. That's what's important, okay? Thank you, Night. Thank you. I appreciate you. Unaona? So make sure you know what you're exposing your family to and also what your family is being exposed to. Oh, thank you. Thank you, Night. Thank you.
We, umeamua kunispoil. Thank you. I appreciate you. Oh, happy Thanksgiving, my love. Thank you. I appreciate you. Thank you so much. Unasikia? Hebu sasa niwapatie wimbo wa Krismasi na mkae vizuri. Ehe. Mnaona mi am good, I think about you during Christmas. Nani tena nawakumbukanga hapa na Christmas kama si Diana? Oneni vile mi niko mpoa. Nawafikiria wakati wa Christmas. I'm so nice.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.